Babu vipi?
Poa, naambia mama.
Kama kawaida.
Fresh fresh, baridi barafu.
Mambo fresh. Supu ipo, mbona sioni bakuli, sioni nini?
Supu ipo, chapati hizi hapa. Subiri kwanza, tunaenda kwa, yani sikiza, sivyo si tunaenda kwa wakati.
Hujapata supu bado?
Sio muda wote wote tunakula supu kwa wakati. Saizi kwanza tunaongea na media, tunaenda kula supu. Umeelewa? Na ndio kilichotuleta na leo tunaazimisha goli 5. Umeelewa? Yaani kama goli 5 kuna nyimbo moja, mkono mmoja weka juu, juu. TMK ndio. Yaani zile nyimbo zote walikuwa wanatuimbia sisi, anajua tu kumbe kuna 5 zinazokuja.
Waliona kabisa.
Waliona kabisa kwa sababu usajili wa Yanga ulikuwa mkubwa blaza. Wakati sisi tunasajili wao wanahangaika na kibegi. Unakumbuka? Wakati
Lakini kipindi mbona kama usajili ulikuwa umefungwa kipindi kile?
sisi tunasajili wao wanahangaika na kibegi. Sisi tunasajili wanamconvince Alikiba aende Simba.
Walishamaliza, walikuwa Uturuki.
Yaani bado ile Uturuki walienda kuzurura. Umeelewa? Uturuki walienda kuzurura. Umeelewa? Hawakwenda kufanya jambo lolote, walienda kuzurura. Achana nao. Wale wamesajili, wameokota, wamesajili kwa miemko, yani wanakosea sana. Mpira huko hivyo blaza.
Eh?
Mpira huko hivyo.
Kwa nini?
Yaani wale ndio wajifunze kwetu. Sisi tulishaye kumrudisha Makambo, hakutupa kitu chochote, wao wamemrudisha Miquissone. Umeelewa? Sisi tulishaenda kusajili Rwanda, hakutupa kitu chochote, na wao tena wameenda kusajili Rwanda. Kwa hiyo ina maana tayari wanafeli. Umeelewa? Yaani wanafeli. Ndio maana sisi tunawaambia tumewaacha mbali sana.
Kumbe
Ndio maana tunawaambia tumewaacha mbali sana.
wanaenda sehemu ambapo mlishaendaga.
Yaani sehemu tulizotembea sisi wao ndo wanaenda. Sisi saizi tumegaili, tumeamua kutulia Kigamboni, wao ndo wanaenda. Umeelewa?
Wanaenda Kigamboni kwani?
Wameenda Kigamboni, wameenda Kigamboni, wamerudi hapa wamechukua kombe gani?
Kigamboni walienda kufanya nini?
Wameenda Uturuki, samani, wameenda Uturuki, wamerudi wamechukua kombe gani?
Hamna.
So walichukua ngao ya hisani?
Kwa msimu huu amechukua ngao, msimu uliopita hajachukua kitu.
Msimu huu amechukua nini?
Ngao.
Niambie timu gani duniani imechukua ngao ya hisani mabingwa?
Hakuna.
Man City kachukua Arsenal, ina maana ni kombe ambalo watu wamefeli. Umeelewa? Yaani kikubwa saizi wajiandae. Hii mechi washukuru mvua. Walikuwa wanakula 7.
Yaani washukuru mvua.
Yaani washukuru mvua.
Sasa mvua si ndio alisema ni ya kwao.
Mvua ya Mwenyezi Mungu ile washukuru, yani wao walichopitia kwenye mvua kupunguza idadi ya magoli.
Ah.
Umeelewa? Yaani walichopitia kwenye mvua kupunguza idadi ya magoli, lakini sisi walikuwa wanakula goli 7. Na yule Bakome yule ametuomba msamaha, jamani nisameheni, ile moja ile aliyoweka hivi akapiga juu. Ile alikuwa anamuonea huruma ndugu yake tu.
Ndugu yake nani?
Inonga ni kwamba da blaza tutakudhalilisha sana.
Ona yeye.
Hii sio shughuli.
Akaomba huruma.
Akaomba huruma bwana, naombeni hii napiga juu.
Tuambie tukio kama hili kwako wewe kama mwananchi unalipokea namna gani?
Nalipokea kwa furaha kubwa sana viongozi, yani kuna kitu ambacho wanatuweka baina yetu sisi na wao viongozi. Umeelewa? Kwa sababu haya matukio yalikuwa hayatendeki mara ya kwanza, lakini saizi yanatendeka na sisi washabiki tunapata hamasa. Umeelewa kwamba sasa hivi kuna tukio fulani linaenda kufanyika. Umeona viongozi wameandaa tukio fulani. Kikubwa sisi tuwe tunajitokeza kwa wingi. Tuisupport timu. Tukio kama hili likitokea tuje kwa wingi. Hata usipokunywa supu, ukifika eneo kama hili unakutana na wanafamilia. Umeelewa? Kwa hiyo tuwe tunajitokeza kwa wingi. Viongozi japokuwa yani jambo lolote nilishaongeaga kwenye media. Jambo lolote wataloongea viongozi sisi tunatekeleza.
Nyie hao.
Yes, nilikwambia Ally Kamwe Day tunaitaka na ananikimbia hataki kunijibu kwa nini?
Ah.
Unajua sikiza, wachezaji tushawafanyia nani sana. Saizi nataka kiongozi mmoja tu angalau naye tumfanyie promo yake Ally Kamwe Day au hata engineer mwenyewe ikimpendeza.
Sasa engineer ile ikiwa engineer day itakuwaje?
Sasa hapo ndo yani siku akitamka na ndo tutabuni siku hiyo kitu cha kumfanyia engineer.
Ally Kamwe mwendo wa miwani.
Ally Kamwe tutavaa miwani wote. Mwendo wa viwani. Ikifikia zamu ya kocha niliwaambia saa 8 mchana tunanyua vipala, mechi inachezwa saa 8.
Ah. Bana mwe sio kwa vinatoa moshi sasa hivi.
Wewe si tuache jambo lolote watalosema viongozi, sisi tunalifuata. Nishakwambia jambo kama hilo. Kwa hiyo tuache.
Bana mimi nakushukuru sana.
Asante.